Wakati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan inapambana kuhusu usawa wa kijinsia katika masuala mbalimbali, mradi wa uboreshaji usalama wa milki za ardhi nchini LTIP wenye jukumu la kupima, kupanga na kumilikisha umedhamiria kupandisha asilimia za umiliki wa ardhi kwa wanawake kutoka asilimia 25 za sasa na kufikia asilimia 35 ama zaidi. Je, unaifahamu jamii ya Wamatengo? Hili ni kabila linalopatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Ruvuma. Makala hii inatupeleka katika kijiji cha Ndembo wilayani Mbinga mkoani humo, kijiji kilichobarikiwa maji mengi, mito na mabonde, jambo linalopelekea wakazi wa eneo hilo kujishughulisha zaidi na kilimo. Familia ya Bwana Frank Komba almaarufu Mzee Judge ipo katika kijiji hiki kwa takriban miaka mingi, na hapa tutazifahamu mila na desturi zilivyokuwa zinamkandamiza mwanamke katika umiliki wa ardhi na jinsi mradi huu ulivyoweza kuzibadili na kurejesha upendo na furaha katika jamii hizo.
Kwa majina naitwa Frank Cuthbert Komba, kwa wengi wanapenda kuniita Mzee Jaji. Naishi katika kijiji cha Ndembo, kata ya Linda. Kwanza napenda kuishukuru serikali kwa kutuletea huu mradi wa kupima mashamba. Naishukuru kwa nini? Kwa sababu mila zetu zilikuwa hatujui kama unaweza kummilikisha shamba mtoto wa kike au unaweza kummilikisha mke wako. Kwa hiyo kwa hilo naweza namshukuru Mheshimiwa Samia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hiyo elimu ya umilikishaji wa ardhi, yani ya upimaji mashamba kiujumla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa mimi nimefanikisha kupima mashamba yangu, nimeweza kummilikisha mke wangu, nimeweza kumilikisha watoto wangu wa kike na watoto wa kike watatu, wa kiume mmoja. Kwa hiyo nimeshamilikisha watoto watatu wote mashamba pamoja na huyu wa kiume. Kwa kutokana na elimu hii mliotupa iliyoletwa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana kwa elimu hii aliyotupa mpaka tumefikia leo tunamilikisha kina mama ardhi.
Sawa, Mr. Jaji, kama ulivyotueleza maarufu, nyinyi kama kabila lenu hasa huku Ndembo ni kabila gani ambalo ndo maarufu zaidi katika kijiji hichi?
Sisi ni Wamatengo.
Wamatengo.
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo Wamatengo, mila na desturi ilikuwa ni kwamba mwanamke hamilikishwi eneo katika yale maeneo ambayo labda mzee anakuwa lile eneo lake, kwa hiyo mtoto wa kike anakuwa hana haki au vipi?
Sisi kwa mila ya desturi ya Kimatengo ilikuwa labda kama una watoto wa kike na wa kiume waliokuwa na haki ya kumiliki ardhi au mali za baba ilikuwa ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kike tulikuwa tunaona kama hana haki ya kumiliki zile mali au mashamba au mali yoyote ya baba. Mwenye haki tulikuwa tunakuta kama ni mtoto wa kiume tu. Kwa elimu tuliyoipata kupitia mradi huu, kwa hiyo sasa tayari tunafahamu kumbe hata mtoto wa kike anaruhusiwa kumilikishwa ardhi.
Na katika haya mashamba ambayo tayari mmeshapimiwa, tayari mmefanya umiliki wa pamoja na mama hapa, mama Jaji?
Ndiyo, katika mashamba tuliyopimiwa tunao umiliki wa pamoja kwamba mimi na mke wangu tunamiliki mashamba kwa pamoja. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa namiliki tu mimi peke yangu, ilionekana huyu hana haki kipindi tulipokuwa ambapo hatujapata elimu.
Na umesema kwamba una watoto watatu wa kike. Hawa watoto ambao ulikuwa nao, kuna mashamba ambayo tayari ulikuwa umewatengea na mradi ulivyopita, wapimaji walivyopita, tayari ukawa kila mtoto umeweka umiliki wake, wale watatu wa kike pamoja na wa kiume, katika hayo mashamba mengine ambayo umewapatia watoto wako.
Kwa Kwa kipindi kile sikuweza kuwatengea wale watoto watatu kwa sababu elimu nilikuwa sijaipata. Nimekuja kuwatengea baada ya kupata ile elimu ya umilikishwaji wa ardhi. Kwa hiyo ndo nimekuja kuwatengea sasa baada ya kupata hiyo elimu na tumepima tayari, sasa haki ni zao.
Sawa. Tumemalizana na baba, tunataka kwa mama.
Mimi kwa majina naitwa Rita Constantine Ndunguru, ni mke wa Frank Komba. Nimefurahishwa sana na huu mradi, maana siku zote tulivyokuwa tunakaa sisi watoto wa kike tulikuwa tunanyanyasika. Ukishaolewa nyumbani kwako uko kwa bwana, ukirudi nyumbani kwako kuja kusema labda pengine naomba nimilikishwe kiploti kidogo, utaambiwa wewe ulishaolewa, nenda kwa mume wako. Ukishafika kwa mume wako, mume wako anakuambia wewe ni mwanamke, nimekuoa, nenda nyumbani kwenu, kama ni haki yako iko nyumbani kwenu. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana Mama Samia kwa kukaa na kuliona hilo ili na sisi tuonekane tuna haki mbele za waume zetu za kumilikishwa pamoja na watoto wa kike tunaowazaa. Maanake hata watoto wa kike walikuwa tu wakinyanyasika hivyo hivyo, wakienda kwa bwana atakwambia nenda nyumbani kwako. Ukifika nyumbani anasema wewe ni mtoto wa kike, hapa haki ni ya mtoto wa kiume tu. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na huo mradi. Mimi nimeshaupokea kwa mikono miwili na nimeufurahia vizuri sana. Naomba na wanawake wenzangu waweze kufuatilia vikao na kupokea huu mradi na kufurahia kama nilivyofurahia mimi.
Sawa. Na mpaka sasa hivi mzee Jaji anatuambia kwamba ameweza kukumilikisha. Hilo ni kweli?
Ni kweli, sisi mashamba yetu huwa tunamiliki wote kwa pamoja, mashamba ya mazao ya chakula na mazao ya biashara.
Kwa hiyo kupitia huu mradi na ambapo mmepimiwa mkiwa pamoja.
Ndiyo, tumepimiwa tukiwa pamoja. Hata kama tumeshaanza lakini bado tunaendelea kupima.
Kwa hiyo wito tu kwa wanawake, dakika chache.
Wito kwa wanawake wenzangu, napenda tu niwashauri. Sisi huku vijijini tumekuwa wanawake ni watu wa nyuma sana, hata vikao hatupendi kufuatilia. Wakisema mkutano nasema aende baba, mimi nikienda huku nitaongea nini? Nawaomba wanawake wenzangu wawe na moyo wa kusema kweli, na mimi ni mtu nina haki kama mwanaume. Anavyoitwa kwenye vikao, tujitahidi kuhudhuria na kufuatilia vikao, na unapoona labda una hoja inayokukabili moyoni mwako, jaribu kunyosha kidole, ukipewa ruhusa, uliza unachotaka kuuliza, ujibiwe. Kama ni kuendelea kuhoji zaidi, utajua hapo kadiri ya kupewa majibu utahoji vipi na wenyewe watakujibu vipi. Kwa hiyo nawashauri wanawake wenzangu, na si tuwe kama wanaume hivyo hivyo. Manake tuwe na haki ya kumiliki kila kitu, labda ni kwenye mkutano, mashamba, nini, tukubali tu kila kitu, wote tuwe pamoja. Sio mwingine aonekane labda kama yeye ni baba au mimi ni mama ndo niwe mtu wa kunyanyasika na kuonekana sina haki. Hamna, kila mtu ana haki sawa. Uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni mtoto wa kike au wa kiume, mlemavu, wote wanakuwa na haki sawa. Mimi nashukuru sana mume wangu kwa kukubali kunimilikisha ardhi pamoja na watoto wangu. Asante sana, nashukuru.
Asante sana mke wangu kwa kushukuru. Serikali ya Muungano wa Tanzania ndio imenifanya niwe na upeo huu.